Mtu anapoondoka kwenye maisha yako, hasa maisha ya mahusiano ya mapenzi, mlianza safari tutaoana lelelele, na unajua zile nyingi zinakuaga na mbwembwe zote na hivyo, alafu ghafla binivu mawasiliano yanapungua, mwisho ji hayupo tena. Unajua kitu gani ufanye? Wengi huwa mnafanya makosa, unaanza kuhangaika, unafuta namba yake, unafanya vurugu za kila namna, sijui una block. Huo ni utoto. Mtu ambaye yuko maturity hafuti namba yake. Unachokifanya unamfuta moyoni, haumfuti kwenye simu. Kwani kwenye simu kuna shida gani? Angekuwa yupo kwenye simu tu asingekuumiza. Ina maana ulimsave moyoni. Kwa cha kwanza unaanza unamdelete moyoni. Ukishamaliza kumdelete kwenye moyo wako, kafute picha zake na meseji zake zote, alafu namba iache pale. Kwa nini? Kwa sababu pia wakiondoka hawaondokagi miguu yote miwili, wanaondokaga mguu mmoja. Kesho na kesho kutwa atakuwa anakuchungulia kwenye status. Mwimbaji mmoja akasema, ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapofanikiwa ajionee kwa macho. Acha aje aone kwamba alipoondoka yeye Mungu hakuondoka kwenye maisha yako. Acha aje aone kwamba alipoondoka yeye neema ya Mungu haikuondoka juu ya maisha yako. Kwa hiyo acha aje ajionee utukufu wa Bwana kwenye maisha yako. Aje aone kile chombo kipi ambacho Bwana atakupatia. Kwa hiyo acha, usihangaike kufuta namba yake. Hiyo itakusaidia uwe na amani sana. Ukifanikiwa kumfuta moyoni wala haina shida. Shida ni pale unafuta kwenye simu, moyoni yupo, utakwama.